So muona ingejengwa, hii ndio ingekuwa the main gate ya kupita ukiingia ndani. So hii ndio ilikuwa BONDENI STADIUM na vitu zote zote tu zile. Paji mingi sana kaingemalizika, but ni hivyo ndio inafanyikanga tu and we cannot do anything. So umeona hivyo ndio ilikuwa. So ni huku kote. Anyway, hiyo ndio imekuwa BONDENI STADIUM. Hapa panaitwaje? BONDENI STADIUM eh? Sawa. Bondeni ni kule. Alafu sasa hii ndio study. Oh, sawa. Asante eh. Unataka kuweka TikTok, unataka kujiona TikTok? Nitaweka unifollow sawa? Haya. Bye. Bye bye. Nitaweka. Anyway, hii ndio ilikuwa BONDENI STADIUM. Umeona venye ilikuwa. Tukiwa primary tulikuwa tunakuja kucheza hapa like zile national games. Tunakuja hapa. Na umeona venye iko. Kitambo post ilikuwa zinaangalia hii side. Na saizi ile ingine side naona imebadilisha iende hii side. Ni kama venye ilikuwa inataka kujengwa ndio ikafanywa hivyo. So kitambo ukitaka uone game fiti ulikuwa unakaa huku juu. Ukikaa huku juu ndio ulikuwa unaona game fiti. Most of people walikuwa wako na prefer kwenda chini. Juu ukikaa hapa juu unaona game vizuri sana. So hapa ni Bondeni. Hope kuna wale wanaijua. Hata Morara alikuwa amekaa kuongelea hiyo story, but mimi si mwanasiasa, siwezi ingilia vitu kama hizo. So mimi nimecome for memory, nikumbuke those days nikiwa young nikam hii side. Muona sasa Bondeni ni huko juu. Hope next time nikipata time tutapanda hadi tu climb ile mlima kule juu, cause ilikuwa mtaa yangu. Unaona nimekuwa na mabeshte wengi wanakaa kule ndani, lakini kumedevelop hata siwezi jua. Kitambo kulikuwa na nyumba za matope, saizi naona kuna nyumba za mawe. So hiyo inakuambia Kabarnet ni mtaa mmoja ina develop mbaya sana, like in the next 5 years. In the next 5 years. Yeah, Kabarnet inaweza kuwa city. 5-10 years inaweza kuwa city. Yeah. Wacha niteremke chini pia ni capture video huko chini. Na please don't forget to follow me and subscribe on my YouTube channel at YankeeD plus 254.